Wataalamu wa afya duniani wameonya kwamba bara la Afrika limo katika hatari ya kuwa kitovu kipya cha maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa siku chache zijazo. Onyo hilo limetolewa huku kukiwa na wasiwasi wa ukosefu wa vifaa vya matibabu katika nchi nyingi za Afrika. Patrick Nduwimana anasoma mkusanyiko wa habari muhimu kuhusu maambukizi ya korona Afrika.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba Afrika inaweza kuwa kitovu kipya cha maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona. Idadi ya maambukizi na vifo imeongezeka kwa haraka barani Afrika katika muda wa wiki moja. Karibu watu 100 wamekufa na 18,000 kuambukizwa kote Afrika kufikia sasa, japo idadi hiyo ni ya chini zaidi kuliko ile ambayo imeripotiwa Ulaya na Marekani. WHO imesema virusi hivyo vinaonekana kusambaa kutoka miji mikuu ya Afrika na kuelekea sehemu za mashambani ambazo hazina uwezo kabisa wa kukabiliana na maambukizi. Nchini Kenya, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameripoti visa vipya 12 vya maambukizi, watu watano kati ya walioambukizwa wakiwa wahudumu katika hoteli. Watu walioingia nchini Kenya siku chache kabla marufuku ya usafiri kutangazwa waliwekwa karantini katika hoteli tofauti jijini Nairobi. Idadi ya watu ambao wameambukizwa korona nchini Kenya imefikia 246. Wakati huo, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kutoa msaada wa kifedha kwa familia maskini, huku baadhi ya Wakenya wakihoji namna pesa hizo zitakavyotolewa. Kenyatta hakusema kiasi cha pesa kitakachotolewa kwa kila familia. Nchini Afrika Kusini, watu 14 zaidi wamekufa kutokana na virusi vya korona na kufanya idadi ya watu ambao wamekufa nchini humo kufikia sasa ni 48 wakati tukiandaa ripoti hii. Waziri wa afya Zweli Mkhize amesema mikoa ya Limpopo na Eastern Cape imeripoti vifo kwa mara ya kwanza. Mkoa wa KwaZulu Natal unaongoza kwa idadi ya vifo ikiwa umeripoti jumla ya vifo 20 kufikia sasa. Jumla ya watu 2605 wamekufa nchini Afrika Kusini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Amri ya watu kusalia makwao itaendelea kutekelezwa Afrika Kusini hadi mwishoni mwa Aprili. Nchini Burundi, wizara ya mambo ya nje imesema kwamba tume ya uchaguzi imeshindwa kuweka mikakati ya kuwawezesha raia wa Burundi wanaoishi nje ya nchi hiyo kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaoandaliwa mwezi ujao kutokana na janga la korona. Karibu raia 13,000 wa Burundi wanaoishi nje ya nchi hiyo wamesajiliwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Mei 20.